Na Haba, taifa linazungumza.
Ripoti ya Umoja wa Mataifa ya hivi karibuni kuhusu matumizi ya uzazi wa mpango inaonyesha ongezeko katika baadhi ya nchi ikiwemo Tanzania. Takwimu zinasema asilimia 27 ya Watanzania wanatumia uzazi wa mpango, lakini ushiriki wa wanaume umekuwa ni wa kusuasua, kama anavyodhihirisha Dismas Danian kutoka Marie Stopes, ambao wao wanaendesha miradi mbalimbali ya uzazi wa mpango.
Ushiriki wa wanaume ni mdogo sana ukilinganisha na wakina mama. Takwimu zinaonyesha wakina mama walio nje ya ndoa wanatumia matumizi yao yako juu kulinganisha na wanawake ambao wako ndoa. Maana yake hili linathibitisha au linadhihirisha hiyo dhana tulionayo ya mfumo dume.
Lakini hapa swali ni je, kwa nini ushiriki wa wanaume ni wa kusuasua? Jina unaitwa nani?
Alfonso Mohamed.
Kuna haja ya mwanaume kuanza kufikiria swala la uzazi wa mpango? Nianze nawe hapa.
Katika swala ili hapa hususan sana lipo depend sana katika upande wa mwanamke. Kwa sababu tambua mwanamke ndo anayezaa. Umeona? Mwanaume anazalisha.
Mambo vipi kaka?
Barida ndugu yangu.
Fresh eh?
Kwema.
Fresh. Jina unaitwa nani?
Filipo Albert.
Ukikwambia unitajie njia za uzazi wa mpango unazifahamu kweli wewe?
Da, sio hususan kidogo sizifahamu.
Uzifahamu hizo. Kwa hata kondomu ukichukua ni kwa ajili ya
Kwa ajili ya kujihami na ukimwi.
Sio.
Sio mimba.
Jina langu naitwa Ramadhani Shabani.
Hapa katika duka lako la madawa ni njia ngapi au ni dawa gani unazozipata mtu kwa ajili ya kumsaidia kufanya uzazi wa mpango?
Dawa aina mbili.
Wanaume wengi hutumia njia gani?
Kama unavyofahamu wanaume wengi, yani kwanza swala la uzazi wa mpango yani kama vile hawalitilii maanani. Wao wanachojali ni kwamba wanapata wanachokihitaji. Lakini wengi wanaokuja hapa wakifika wanaulizia tu condoms basi.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.